Na kisha leo hii ujumbe wa siku unatoka wapi? Karibu sana mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe, mwana wa kifalme, pamoja na wasikilizaji wetu wote popote walipo katika dunia nzima, pamoja na mji wetu huu mzuri wa Samburu County.
Amen, amen. Ndio.
Tunawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mimi mchungaji wenu Pastor Lenny wa New Covenant Prayer Center hapa Maralal.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu na tunampenda sana, ametupatia nafasi tena ya kuishi, kwa sababu si lazima tuishi katika dunia hii, lakini sio lazima.
Naam. Kweli sio lazima.
Yaani hii ni neema ya Mungu.
Ndio.
Uliza yule ambaye amelala jana akiwa hana homa na sasa hawezi akaongea tena, kwa sababu kuna vitu vingi vinafanyika usiku.
Ndio.
Usiku ni kama mwaka mzima, ni tofauti sana na mchana.
Ndio.
Usiku ina mambo yake mingi, kuna vita mingi inapiganango kwa ajili mwanadamu apatiwe nafasi ya kuishi siku ya pili.
Na kuna ule ufahamu kwamba hata giza linaposhika mtu anapolala nafsi yake huondoka.
Ni ukweli, ni ukweli kabisa ya kwamba nafsi ya mtu huondoka, hutembea, huenda mpaka ng'ambo.
Ndio.
Ndiyo maana ya ndoto.
Unajua, kuna siku moja nikaweza kupata ufunuo na changamoto kubwa kwamba tukiwa wadogo ungeota kwamba wacha nitoke niende nijisaidie hapa haja ndogo. Sasa hiyo ndoto inakuwa true.
Sasa hiyo ndio ndoto ambayo watu wengi hawapendi ikuwe ukweli. Kuna ndoto zingine ambazo unatamani sana, atumeenda kwenye benki mpaka umepatiwa pesa umeweka kwenye begi na kuondoka.
Ndio.
Watu wanatamani sana hiyo ndoto ikuwe ukweli. Lakini ndoto ya kwenda haja ndogo hakuna mtu anataka ikuwe ukweli, kwa sababu mara mingi watoto wengi wamepigwa malapa za kutosha kwa sababu ya kuota wakiwa wameenda haja ndogo, alafu wanaenda kweli kwenye kitanda.
Ndio. Anyway.
Kwa hiyo usiku ina changamoto zake nyingi mno, ina vitu vingi ambayo inafanyika katika maisha ya mwanadamu, na hapo ndio shetani anafanya kazi yake sana, kwa sababu hiyo ndio nafasi yake, kwa sababu ni wakati wa giza.
Naam. Naam.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu anatulinda. Ni Mungu mwema ambaye anatupenda, anatupatia tena nafasi ya kuishi siku ya leo.
Ndio. Naam.
Na Jumapili ilikuwa nzuri, tulikuwa na Jumapili iliyojaa Roho Mtakatifu, watu walifunguliwa, wengine wakaokoka, na tunamtukuza Mungu kwa sababu haya yote yanafanyika kwa ajili ya mapenzi yake na anatupenda yeye.
Ndio. Ndio. Naam.
Kwa hiyo nafasi hii tena tumefika katika studio yetu hii nzuri ya 90.0 Super FM.
Ndio.
Tuko hapa mitamboni, nyumbani,
Nyumbani zaidi ya nyumbani na maskani zaidi ya maskani.
nyumbani zaidi ya nyumbani na maskani zaidi ya maskani.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo sasa. Yaani watu wote wasibadilishe mitambo, wasikilize kutoka kwa Mungu, maana Mungu anaenda kuachilia tena ufunuo mwingine kwa siku ya leo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi wacha tumshukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tumefika tena katika madhabahu haya ambapo Mungu utaenda kututumia mimi na mwana wa kifalme kuleta ujumbe wako kwa watu ambao wanasikiliza, ambaye Mungu uliwachagua siku ya leo ukawapatia uhai na afya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunakuja mbele zako kwanza sisi wenyewe tukiomba msamaha, utusamee dhambi zetu, tuoshe na damu yako Yesu Kristo, ili uweze kututumia katika kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Asante kwa Roho Mtakatifu ambaye ataenda kutupatia ufunuo wa siku ya leo kuweza kuelewa haya mafungu matatu katika Biblia, ambapo Mungu utaenda kutuelekeza na kutufundisha kwa njia ya kipekee.
Ndio.
Andaa msikilizaji popote alipo katika jina la Yesu Kristo, ili Jehova wanaposikiliza hii neno iwabadilishe na kukuleta kwako, mfalme wa ajabu.
Ndio. Ndio.
Asante kwa maana hakuna mwingine kama wewe. Upewe sifa na uinuliwe katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen, amen. Mwana wa kifalme.
Naam.
Ni siku nzuri, Jumatatu ya inaitwa Jumatatu ya imani.
Ya imani.
Ni Jumatatu ya imani siku ya leo, tunamshukuru Mungu tena ni siku nyingine nzuri.
Ndio.
Sasa tuko na mafungu matatu ambaye tutachanganua, na Mungu ni mwema kwa sababu ametupatia muda na ametupatia uhai na afya.
Ndio. Ndio.
Tunaanza na hiyo Mathayo 15:26. Matthew chapter number 15 verse 26. Ehe, inasema Yesu akajibu, Sijui kama utasoma ama nisome.
Utaweza kunisomea upande ule wa pili.
Asante. Yesu akamjibu, si vizuri chakula cha watoto. Nasoma katika Biblia Habari Njema, pia tuna version nyingi tu, lakini nitasoma kwa hii Biblia inasema Biblia Habari Njema.
Ndio.
Mathayo 15:26 inasema Yesu akamjibu, si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Ndio.
Huyu ni Yesu ndo anatamka haya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunataka kuangalia ni nani ndo, ni nini ndio chakula, ni nini ndio umbwa, ama ni kina nani ndo wanaitwa mbwa? Kwa sababu Biblia iko na siri.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndo kitu tunataka kwenda kuchanganua.
Ndio, na pia ule muktadha, yani yule anayeambiwa alikuwa ameenda kufanya nini?
Alikuwa ameenda kufanya nini?
Alikuwa nani?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aha. Sasa ukitaka kuelewa Biblia, ukisoma neno moja itakuchanganya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha tuanzie kwenye 20.
Ndio.
Tuachane na 20 maana italeta tofauti. 22. Hapo ndo historia inaanzia. Mathayo 15:22.
Ndio.
Hii ilikuwa ni Yesu alipo katika pitapita zake wakati anapoenda kuwaponya watu na kufundisha, akakutana na mama mmoja Mkanaani.
Ndio.
Mama Mkanaani wa nchi hiyo alimjia, akapasa sauti, akasema, Bwana, mwana wa Daudi, nionee huruma.
Ndio. Ndio.
Binti yangu anasumbuliwa na
pepo.
Yesu alikuja kwa ajili ya Israeli. Hakuja kwa ajili ya mtu mwingine yoyote.
Kwa hivyo sisi mataifa mengine kama Afrika,
sasa sisi ndio tunaitwa mataifa kwa kifupi. Israeli ndio ilikuwa taifa linalokuja kuokolewa.
Sio sisi.
Si sisi. Lakini walichokifanya kizuri na tunamshukuru Mungu sana, Walimkataa.
Ndio.
Na walipomkataa yeyote, Biblia inasema yeyote aliyeamini alifanyika kuwa mwana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Israeli wao waliringa na uwana wa uzao.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Maana Yesu alizaliwa kwenye Uisraeli.
Ndio.
Yaani alikuwa Muisraeli halisi.
Huko ndio kwao.
Myahudi original. Huko ndio kwao.
Ndio.
Lakini wakao wakamkataa. Sasa sisi ambaye hata hatuna uhusiano na yeye, sisi tukamkubali na tukaanza kumsikiliza.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa huyu mama ni kati yetu. Wale ambao inasemekana ya kwamba Yesu hakuja kwa ajili yao. Sawa?
Ndio.
Sasa ndo akakuja huyu mama Mkanaani, akamwambia, Bwana, mwana wa Daudi, nionee huruma.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani huyu Yesu anataka mtu anayemtafuta. Si yule mtu anasema huyu ni best yetu. Huyu Huyu Mungu ana understand tu.
Tunamjua.
Hakuna.
Ndio.
Hapatikani hivi hivi.
Ndio.
Sasa huyu mama yeye amekuja, kuna protocol mingi sana mpaka kumfikie Yesu. Yeye akajua dawa ni kutumia design ya Bartimayo. Piga kelele usikike.
kabisa,
Sasa akufuata protocol.
Ndio.
Akapiga kelele. Sema nisaidie, na binti yangu ambaye anasumbuliwa na pepo. Lakini Yesu hakumjibu neno. Umeona eh?
Yaani yeye ana binti ambaye ni mgonjwa, amekujia daktari, anaongea na daktari lakini daktari hamjibu.
Hamjibu.
Yes.
Akasema basi wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, mwambie aende zake kwa maana anatufuatafuata akipiga kelele. Yaani mama aliona siku refu. Si unaona tu vile kwa mfano labda rais amekuja hapa, rais Mheshimiwa William Ruto akija hapa, alafu upige kelele tu useme, upige kelele useme rais, rais nisaidie, rais nisaidie.
Ndio. Ndio.
Unajua ukisema hivyo, ndugu yangu, mifano tumeona mingi kwenye TV, lakini zile za kweli, tuulize sisi ambao tulikuwa karibu na huyo mtu.
Ndio.
Ndugu yangu, inakuwa ngumu. Yaani ile kitu unafanyiwa, utatamka neno rais kabla umalize.
Umeshikwa koo.
Umeshikwa koo. Umepelekwa mbio. Unashikwa sehemu nyingine ambaye sasa the more ukijaribu kufungua mdomo Ndio inazidi kufungwa.
Ndio. unashindwa kupumua.
Inazidi kufungwa mpaka sasa wewe unanyamaza.
Ndio.
Watu wengi wanakosa kwenda kwenye hizo mikutano ni kile amefanyiwa. Sasa naye huyu, angalia wanafunzi wake wakamwendea. Usidhani hapa Biblia imeandikwa kwa taratibu tu. Kuna kitu mama alifanyiwa. Hawezi tu kuendewa bure. Akasema huyu anatufuatafuata akipiga kelele. Si umeona vile imeandikwa hapo? Anafuatafuata akipiga kelele. Lakini Yesu akajibu sasa, sikutumwa ila kwa watu wa Israeli waliopotea kama kondoo. Hapo ndo tuna uhakika Yesu hakutumwa kwa ajili ya kila mtu.
Yani that was very painful kwa huyo mama.
Very painful.
If I can try to imagine kwamba umeendea daktari, lakini daktari anakuambia sijakuja kwa sababu yako.
Tuseme for example, daktari wameenda Losuk. Sawa? Alafu kukaja jamaa wa kabila ingine tofauti. Alafu anasema, oh jamani, mtoto wangu anaumia pale nyumbani, daktari njoo nisaidie. Alafu anasema mimi nilitumwa kwa ajili ya watu wa Losuk kabila fulani. Ndio hivyo eh? Haya sasa. Hapo huyo mama akaja akamsujudia akasema, Bwana nisaidie. Yesu aliposema tu sikutumwa ila kwa watu wa Israeli waliopotea kama kondoo, hii alikuwa anaambia ile halaiki ya wale watu. Si ndio?
Ndio.
Yaani kulingana na Torati za Musa inasema kwamba kuna Masihi atayetumwa ili akomboe nini? Israeli.
Israeli.
Sawa? Lakini Yesu kwa sababu ni Mungu, yeye alikuja kwa ajili ya dunia nzima.
Ndio.
Lakini Yesu alikuwa na design, anakaa kama wale watu wa wakati huo ili awapate. Na yani unaona hawakumuelewa.
Ndio.
Kwa sababu hakuja kama ule mtu vile walivyotaka wao. Torati ilikuwa inasema ule mtu angekuja ingekuwa ni yani ni vitu ambazo ni za ajabu ingefanyika. Lakini Yesu amekuja tu, anasemekana mtoto wa Mariamu na Yusufu, sijui ako ndo huyu amekuwa, sijui amefanya nini, mambo hayo yote Hawamuelewelewi.
Hawamuelewi.
Sasa hapa kwa nini anasema nimetumwa kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa kondoo wa Israeli waliopotea?
Ndio.
Huyo mama aliposikia hivyo akajua siri nyingine ni kuja kumshujudia. Maana yeye ametambua huyu si nabii wa kawaida.
Ndio.
Sawa? Alipopiga kelele, Yesu alipomwangalia tu hivi, hapo ndo alipookoka. Akajua huyu si wale manabii tulikuwa tunawaambiwa, huyu si ule tu mtu wa kawaida, huyu ni Mungu ambaye ako ndani ya mwili ya mtu. Akaja akamshujudia.
Ndio.
Alafu akamwambia, Bwana nisaidie. Yesu tena anajibu anasema, si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Mbwa ni kina nani? Mataifa.
So mama amekuwa mbwa tena.
Chakula kilikuwa ni cha watoto, lakini watoto wamekitema.
Okay.
Unaona mtoto wako unampa chakula kizuri, si ndio? Alafu anakitema, anakataa, si ndio? Sasa akikataa, wewe utafanya nini? So unawapatia mbwa, si ndio? Lakini huwezi ukachukua chakula cha mtoto kabla akatae upatie mbwa. Nadhani tunaelewana, si ndio?
Nakupata.
Sasa ndo akasema hii, akatoa kama mfano ama methali.
Ndio.
Anawaambia hao watu wanaofuata. Lakini huyu mama kwa sababu tayari sasa amepata hekima, aliposhujudia tu mbele za Yesu Kristo, anapatiwa ufunuo mkubwa sana ambaye si ya kawaida.
Ndio.
Huyo mama alimjibu akamwambia, ni kweli Bwana, najua vizuri ya kwamba mimi ni mbwa. Hakuna kitu kizuri mwana wa kifalme na msikilizaji wangu, ukijitambua wewe ni mwenye dhambi. Sistahili mbele zako Bwana.
Ndio.
Mimi ni mtenda dhambi. Nimekosa Bwana.
Ndio.
Nimekosa mimi. Nisamehe. Unaona, ukiwa na hiyo roho umejitambua wewe ni mwenye dhambi.
Ndio. Ndio.
Lakini ukiwa na kiburi, basi hakuna msamaha wa dhambi.
Hamna.
Hamna. Mungu anakaribia roho iliyovunjika na kupondeka. Hapo ndo anafanya makao.
Ndio.
Sasa huyu mama kutoka kwa kelele kuja mpaka wanafunzi wanamsukuma, mpaka anafika mahali Yesu anamwambia si vizuri chakula cha watoto kutupiwa mbwa.
Ndio. Ndio.
Anapata ufunuo baada ya kumsujudia Yesu.
Ndio.
Anasema ni kweli Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yanayoanguka kutoka kwa meza ya bwana wao.
Ndio.
Hiyo ni hekima ambayo ilipita maelezo katika Israeli nzima.
Ndio.
Hawakujua kitu kama hiyo. Akasema hata kama mimi ni mbwa, lakini Bwana, wewe ni Bwana ambaye ni Bwana wa meza kuu, wacha nikule na mimi ile imeanguka kutoka kwa watoto wako.
Yani that kind of persistence.
Yes.
Mambo yamekuwa magumu but you still continue to push.
Yes.
Lazima ufaulu.
Yes. So the essence ya hii neno ama kiini cha hii neno ni kuambiwa ya kwamba usichoke. Hata inakaa kama haiwezekani, usichoke.
Endelea.
Endelea kumuomba Mungu. The more unamuomba, the more anakaribia. Hakujagi ghafla, hakujangi haraka. Lazima utafute yeye zaidi ya kila kitu. Umeelewa?
Nakuelewa.
Aliposema hivyo, Yesu akastaajabu. Akasema, hapa huyo mama akamjibu, ni kweli Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yanayotoka katika meza ya bwana wao. Hapo Yesu akamjibu, mama, imani yako ni kubwa. Imani yako.
ni kubwa
Hauponywi kwa sababu ya imani ya mchungaji. Haupokei kwa sababu ya imani ya mchungaji.
Ndiyo.
Haufanikiwi kwa sababu ya imani ya mchungaji. Ni imani yako.
Imani yako ndio inakuponya.
Mara mingi Yesu ameambia watu, imani yako Imekuponya.
imekuponya.
Akasema, basi ufanyiwe kama unavyotaka. Yule binti yake akapona wakati huo huo.
Huo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Power of persistence.
Yes. Yes.
Biashara imekataa.
Yes.
Usikome.
Sasa ninafurahi sana na nampenda Roho Mtakatifu. Maana Luka 10:38 ndiyo maana yake sasa hii. Yes.
Ndio.
Luka 10 38.
38. Na nane.
Luka 10:38. Ambaye inasema kwamba wala mtu asipoichukua msalaba wake mwenyewe hafai kunifuata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ehe. Luka ni 10:38.
10:38. Naam.
Ehe, inasema aje? Luka 10 ni 10:38, si ndio?
Mhm.
Wala mtu asipochukua msalaba wake akamfuata hanistahili.